Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuja tena siku ya leo tena tarehe 18 siku ya Jumatano. Ninamtukuza Bwana, ninamtukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliyekuwa hai. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali. Karibu wiki hii yote, kila inapofika ile saa 11 asubuhi mpaka saa 12 ninakuwa na ibada ile ya asubuhi ya neno la Mungu la kuanza na Bwana, la kuanza na Bwana. Tuanze na Mungu. Asubuhi yako useme na asubuhi yako, ongea na asubuhi yako, zungumza na asubuhi yako, ieleze asubuhi yako kila siku, kila siku, kabla hujaamka, mguu wako hujashusha kwenye kitanda chako, kwenye mkeka wako, kwenye kila sehemu ambapo ulipolala, kwenye nini jiwe lako hujatoa pale, hujanyanyuka, basi lazima uanze kuongea na Mungu. Haleluya. Anza kuongea na Mungu, mpatie hoja zako, mkabidhi siku. Kwa hiyo Mungu nataka tuweze kutufanyia vitu, kwa maana kila siku asubuhi, kila siku asubuhi kuanzia ile saa 11 mpaka saa 12. Haleluya, haleluya. Na vile vile nimewiwa jana, niliunda ili nilifomu ili grupu upya tena, nikaingiza majina ya watu humu. Kwa maana hiyo sasa, kuanzia saa 8 pia usiku wa manane, maombi ya usiku wa manane kuanzia saa 8 mpaka saa 12 nimezitolea hizo siku za kukaa na Bwana, za kukaa na Mungu, masaa hayo ya kukaa na Mungu. Kwa maana ile saa 11, ile ya saa 11 asubuhi mpaka saa 12 itakuja kujiunganisha na ile ya saa 8 usiku mpaka 10. Sasa saa 10 nikaona pale lisali moja lile nakuwa na sifu na kuabudu na sifu na neno nasoma. Kwa hiyo inapofika saa 11 asubuhi mpaka saa 12 naanza ile morning glory ya kuanza na Bwana asubuhi. Haleluya. Kwa hiyo mtu yoyote atakayewiwa, mtu yoyote atakayeona kwamba sasa ngoja niungane na mama niwe naye pamoja, siku umepata nafasi, basi una join na mimi, unajiunga na mimi hivyo. Na haya yatakuwa kwenye hii na YouTube pia, na kwenye YouTube pia itakuwa live. Kwa hiyo sasa ninachotaka kukisema kwamba hapa, leo tumepata kibali cha kumshukuru Mungu siku ya leo. Tumepata kibali cha kuiona siku ya leo. Kuna watu wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini wameshindwa, hawakuiona. Lakini sisi tumepata kibali hicho wanangu. Na kama sisi tumepata kicho kibali kuiona siku ya leo, acha tumtukuze Bwana, acha tuseme na Bwana. Kuwa karibu na Mungu kuliko kuwa karibu na binadamu. Kuwa karibu na Mungu, usikilize maneno ya Mungu kuliko kusikiliza maneno ya binadamu. Fanya kazi na Mungu kuliko kufanya kazi ya mwanadamu. Hapo utafika. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ambaye anayetusikiliza. Mungu wetu ambaye Mungu anayetuangalia. Kwa kila jambo tunalolifanya, Mungu analiona. Jambo lolote usijifiche mwanangu, kila kitu unachokifanya yeye anaona. Yeye ndio anajua ili niweke hivi na ili nilipange hivi na ili nilipange hivi. Lakini kama hautaweza kumfuata Mungu, hautaweza kuwa karibu na Mungu, sawa sawa tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu tu. Jiconnect na Mungu, kuwa msafi na Mungu, ongea na Mungu, fanya yale Mungu anayeyataka. Yaani fanya kile Mungu anachokitaka, sio binadamu anachokitaka. Haleluya. Ukiwini kufanya hivyo utafika. Ukiwini kufanya hivyo utafika. Lakini ukifanya kitu ambacho binadamu anachokitaka, utakuwa wewe ni mzigo wa binadamu. Badala ya kuiendesha dunia, dunia itakuendesha wewe.
Kwa maana hiyo sasa, jaribu kuconnect na Mungu, uwe karibu na Mungu mwanangu, kuwa karibu na Mungu, sema na Mungu, peleka adha yako kwa Mungu. Mungu utamsikiliza na Mungu utamuona yale Mungu anayotaka kusema. Haleluya. Kwa hiyo acha nikuambie tena Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 28. 26 mpaka 28, ambao unatuambia hivi, inatuambia hivi, ukisoma 26 unasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia. Maana huyu Mungu alikaa na serikali yake mbinguni. Walivyokaa na serikali yake mbinguni, wakakaa wakasema, sasa hebu tumfanye mtu. Maanake wakaangalia, waliumba kila kitu, waliumba kila kitu, na mwisho kabisa tukaona ndo wakaumba nani? Watu. Haleluya. Sasa alipoumba vile vitu sasa wakasema kwamba wakaanza kufikiria na kukaa kwenye kikao chao, wakaanza kusema, sasa hebu tumfanye mtu kwa mfano wetu, yani yeye Mungu aliyotuumba. Kwa hiyo sisi tukachaguliwa watu, manake sisi tuko kwenye sehemu ya mtu, tuko kwenye sehemu ya mtu. Wewe uko kwenye sehemu ya mtu, mimi niko kwenye sehemu ya mtu. Akatuambia ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Oh, nani aliyoumba hichi kitu? Nani aliyoumba dunia? Nani aliyoumba miti? Nani aliyomuumba mnyama? Nani aliyomuumba mtu? Nani aliyomuumba simba? Hapa tunamuona Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa maana Mungu amekuumba wewe kwa mfano wake. Haleluya. Amesema amemuumba wewe kwa mfano wake. Alafu akasema wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa hivi vitu vyote ndivyo alivyoviumba Mungu. Alafu huyu mtu aliyomfanya kwa mfano wake akampa mamlaka ya kuvitawala hivyo vitu. Akasema akavitawale vitu vyote alivyoviumba, vitu vyote chini ya nchi, vitambaavyo juu ya ardhi na juu angani na baharini na misituni na wanyama na watu. Umepewa mamlaka ya kuvitawala. Yaani wewe umepewa mamlaka ya kuvitawala. Kwa nini asingempa simba lisimba lile akalichukua polini, afu akaanza kwenda kulitawala, likaja kututawala sisi? Lakini akaona no, acha nimuumbe, nimwambie huyu mwanadamu akavitawale, kwa maana wewe una mamlaka. Yaani wewe una mamlaka ya kuvitawala vitu vyote. Una mamlaka ya kutawala simba, una mamlaka ya kutawala nyoka, una mamlaka ya kumtawala mchawi, una mamlaka ya kumtawala mizimu, una mamlaka ya kutawala majini, una mamlaka ya kutawala kila kitu. Wewe una mamlaka ya kutawala kila kitu. Sasa usilegee, kwa sababu Mungu amekupa mamlaka ya kutawala. Amekupa mamlaka ya kutawala. Sasa wewe legea. Haleluya. Amekwisha kupatia. Amekuambia wewe uko kwa sura yake. Amekuumba kwa sura yake Mungu. Alafu amekupatia mamlaka ya kutawala hivyo vitu. Kwa nini unalegea usivitawale? Tawala. Namba ile 27. Namba 27 inatuambia ya kwamba, namba 27 inatuambia Mungu akaumba mtu kwa mfano. Anasisitiza Mungu, yani hapo tunamzungumzia Mungu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wa Mungu. Yaani Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Mungu alikuumba wewe, si mtu. Yaani hapo wewe sijui unanielewa. Yaani wewe ni mtu. Wewe hapo unayenisikiliza, wewe ni mtu. Wewe hapo ni mtu. Na Mungu alikuumba mtu kwa mfano wake Mungu. Yaani wewe ni mfano wa Mungu. Mimi ni mtu, mimi ni mfano wa Mungu. Ameniumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa hiyo sasa Mungu yeye kama anaua na wewe unaua. Kama Mungu yeye anauisha na yeye anauisha. Ukiangalia katika Ibrania ile 5 mstari ule wa 7, anasema yeye analeta giza na yeye analeta nuru. Kwa hiyo kama Mungu yeye analeta giza na analeta nuru, basi na wewe mtu ulioumbwa kwa mfano wa Mungu, ulioumbwa kwa sura ya Mungu, uliopewa mamlaka na Mungu, wewe unaweza ukaumba, unaweza ukaua, unaweza ukaleta nuru, unaweza ukaleta giza. Ukishajitambua hivyo tu, hutaweza kupata shida katika maisha yako. Kwa maana kwamba anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume aliwaumba. Tena sasa akafafanua. Kwa sababu unaweza kusema pengine yule mwanamume tu, kwa sababu mtu, mbona Mungu amesema mtu, alimuumba mtu kwa mfano wake na sura yake. Sasa huyo pengine kwa sababu anasema mwanamume ni kichwa ndani ya familia, basi pengine huo mfano ni wa mwanamume. No, huo mfano ni mfano wa mwanamume na mfano wa mwanamke. Hiyo sura ni sura ya mwanamume na sura ya mwanamke. Yaani wewe mwanamke, anasema ya kwamba ukirudia vizuri, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Alituumba sisi kwa mfano wake, sisi watu kwa mfano wake, wewe mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Akamalizia kusisitiza aliwaumba. Unaogopa nini? Unasita nini? Unakuwa na woga nini? Una mamlaka na amekupa mamlaka ukavitawale vitu vyote vitambaavyo na virukavyo. Sasa wewe leo hutaki kuvitawala, hutaki kuvisemesha, hutaki kuviamrisha, unatafuta kazi, hutaki kusema nataka kazi. Ni kwa sababu mimi nimeumbwa kwa sura yake Bwana, kwa sababu mimi ni mfano wa Mungu. Mungu huwa anaamrisha, Mungu huwa anaviumba. Mungu aliumba dunia, Mungu aliumba bahari, Mungu aliumba samaki. Mimi leo naumba kazi, mimi leo naumba mume, mimi leo naumba ndoa, mimi leo naumba biashara, mimi leo naumba kupona. Mwambie Mungu, mwambie umba, umba, umba mwenyewe katika kinywa chako. Umba unapoamka asubuhi, umba, umba, unaondoka, unaoga, unavaa, huku unasema yani mimi leo ni mbarikiwa, mimi leo nina kibali, kila nitakapoenda naenda kubarikiwa, kila nitakachokifanya kinaenda kutimia. Sema, kwa sababu Mungu ameshakuumba wewe. Ribo shandarabasakata. Hebu soma ile ya 28. Ya 28 anatuambia ya kwamba mstari wa 28, sasa hivi niko mstari wa 28. Mstari wa 28 bado anakusisitizia, anasema hivi, Mungu akawabarikia, yani hao mwanamume na mwanamke, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Nendeni mkazae, nendeni mkaongezeke. Anasema nendeni mkaitiishe nchi hiyo, mkaitawale, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa, anasisitiza, na wa angani na kila kiumbe chenye uhai, kiumbe chenye uhai.
Kiendacho juu ya nchi. Haleluya.